Should I ask God for more? Feel me? Because you make me so happy. You're beautiful. You're my age mate. You fuck me so good.
Oh,
We got two beautiful babies. You know, feel me?
what else do you want?
And you're my business partner, so like, there's nothing can make me to not ask God for more.
See? See?
Like, it's just enough to me. Feel me? So yeah, I love you.
Period. I love you too, baby.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekizungumza Harmonize Konde Boy akiwa yuko na mpenzi wake Poshy Queen. Bwana, jambo linazidi kuwa ni moto, tunaelewa kabisa kwamba sasa hivi hauwezi tena ukajaji kuhusiana na matendo au drama au mahaba ambayo yanaonyeshwa kati ya Harmonize na mpenzi wake Poshy Queen, kutokana na kwamba Ramadhani imekwisha, kwa sababu hapo awali bwana, mwishoni kabisa mwa mwezi wa Ramadhani lawama nyingi sana zilikuwa zikimwandama Harmonize kutokana na kwamba alikuwa na ukaribu fulani hivi wa kimahaba zaidi na mpenzi wake huyo Poshy Queen. Wadau wakawa wanalalamika kidogo kwamba Konde kitu anachokifanya ni kama vile hakijakaa sawa sana, ukizingatia kwamba Harmonize bwana ni mtoto wa Kiislamu na ulikuwa ni mwezi wa Ramadhani na Poshy Queen hajamuoa, kwa hiyo hairuhusiwi sana kuwa karibu naye kivile. Lakini at the end of the day ni kwamba mambo sasa hivi yamebadilika na Ramadhani imekwisha na tunawaona wawili hao wakiwa karibu na mapenzi ni moto moto. Hilo limedhihirishwa baada ya leo Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram, pale juu katika Insta story kuna video ambazo zimesambaa zikiwa zinamuonyesha akiwa jinsi gani akimuonyesha mpenzi wake Poshy Queen anavyomuhusudu. Bwana ni kwamba Konde bwana ameonyesha jinsi gani ambavyo anamuhusudu Poshy Queen kutokana na baadhi ya vitu ambavyo amevizungumza. Yeah, so imekuwa ni moja kati ya story ambazo zimetrend sana na ukipita huko mitandaoni basi lazima utakutana na hizo video zikimuonyesha Harmonize akiwa anazungumza na mpenzi wake Poshy Queen. Nataka hapo msikilize the way ambavyo Harmonize alivyokuwa anazungumza, lakini basically ni kwamba alikuwa anaonyesha jinsi gani anavyomshukuru Mungu kwa kumpatia mwanamke ambaye amemfanya awe na furaha na wala hana kingine tena cha kumuomba Mwenyezi Mungu kuhusiana na upande huo wa wanawake. Ambapo ni maneno mazuri sana kwa mrembo Poshy Queen kuyasikia, ukizingatia ni kwamba watoto wa kike wengi sana wanapenda the way ambavyo wanaume wanavyozungumza nao. So Poshy pia amejisikia vizuri mno kwa kumsikia Harmonize akiwa anazungumza vitu kama hivyo. Hata ukitazama video inaonyesha kabisa kwamba Poshy mpaka macho yalikuwa yameregea baada ya kusikiliza maneno hayo kutoka kwa Harmonize Konde Boy. Hebu sikiliza alafu tuangalie the way ambavyo baadhi ya page zilivyoripoti, na pia vile vile tutatazama wadau mbalimbali wana kipi cha kusema kuhusiana na maneno ambayo Konde ameyawasilisha kwa mpenzi wake Poshy Queen siku hii ya leo.
Why should I ask God for more? Feel me? Because you make me so happy. You're beautiful. You're my age mate. You fuck me so good.
Oh,
We got two beautiful babies. You know, feel me?
what else do you want?
And you're my business partner, so like, there's nothing can make me to not ask God for more.
See? See?
Like, it's just enough to me. Feel me? So yeah, I love you.
Period. I love you too, baby.
Yeah, so hayo ndo maneno ya Konde Boy. Konde bwana anasema kwamba kiukweli hakuna kingine tena cha kumuomba Mwenyezi Mungu baada ya kukupata wewe katika maisha yangu na nifanya niwe na furaha, tuna watoto wawili wazuri. Kiukweli hakuna lingine ambalo mimi nalihitaji kutoka kwa Mwenyezi Mungu baada ya kukupata wewe. So ni maneno ambayo yamemfanya Poshy afurahi, lakini of course kuna maneno mengine ya kiuni ambayo Konde ameyaweka siwezi kuyataja, kidogo hayajakaa kimaadili, lakini basically ujumbe wa Harmonize ndio huo kwenda kwa mrembo Poshy Queen. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa, na kama hujasikia vizuri nataka nikutafsirie neno baada ya neno. Hebu sikiliza vizuri hapo.
Why should I ask God for more?
Anasema kwamba why should I ask God for more, akiwa anamaanisha kwamba kwa nini nimuombe tena Mwenyezi Mungu mambo mengine
Feel me? Because you make me so happy. You're
wakati wewe unanifanya niwe na furaha. You make me so happy, you're beautiful, yani wewe ni mrembo.
beautiful. You're my age mate. You fuck
Anasema kwamba wewe ni kama malaika kwangu, you are my angel.
Me so good. We got two beautiful babies.
Yani kwamba we got two beautiful babies, akiwa anamaanisha kwamba tumepata watoto wazuri, tuna watoto wawili wazuri.
You know, feel me?
What else do you want?
And you're my business partner, so like,
Akiwa amesema kwamba you are my business partner, akiwa anamaanisha kwamba wewe ni mshirika wangu kwenye biashara. Yani kwamba wanashirikiana mpaka kwenye mambo mengine ambayo yamekaa kibusiness, ukiachana na mambo ya mapenzi, lakini pia vile vile mpaka kwenye business pia wanashirikiana. Ni kitu kizuri sana.
there's nothing can make me tryna ask God for more. Like,
There is nothing can make me tryna ask God for more. Yani hakuna kitu kingine ambacho kinaweza kikanifanya mimi nikamuomba Mungu mambo mengine.
it's just enough to me. You feel me?
Period.
Yani naona kwamba nilivyo navyo vinanitosheleza, yani you just enough for me. Alafu Poshy akamalizia period, yani kuisha, mwisho wa habari.
Yeah, I love you.
I love you too, baby.
Yeah, so Poshy hapo amemalizia kwamba Harmonize akamalizia I love you, and then Poshy naye pia akajibu I love you too baby, na hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa katika hiyo video ni kwamba Poshy pia ameipost katika Insta story yake, alafu akaweka caption akasema kwamba do you all get this hype on a daily? Na anauliza kwamba je, nyote mnapataga hype kama hii kila siku au maneno kama haya kila siku? Ameuliza watu wengine ambao pia wapo in love. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini hapa kuna page imekuja kuripoti kuhusiana na swala hilo. Kwa mfano hapa kuna page wameandika kwamba mpenzi wako akikwambia maneno gani leo ya kimahaba au mpo mpo tu. Msikilize hapa Makonde Harmonize akimwagia maua mpenzi wake, akimwagia maua penzi lake baby wake Poshy Queen, mashallah. Ameandika, hiyo ni page moja hapo imeandika hivyo. Na hapa kuna wadau hapa wamekuja wameandika kwamba bwana raha naona mie jamani, kaa huyo ni Shadia Rashid. Momo Store amesema kwamba bwana hivi hawa si walisemaga kwamba ni mtu na shemeji yake jamani huko zamani. Of course huyo amekuja kukumbusha mambo ya zamani sana, tulikuwa tunakumbuka kwamba Poshy alikuwa anajulikana kama ni shemeji kwa Harmonize, lakini sasa hivi of course ni mtu na mpenzi wake, so mambo yanabadilika sometimes. Okay, huyu hapa anaitwa Diana Robert anasema kwamba bwana kwa nini anasema you my Okay, ngoja tuishie hapo. Lakini pia vile vile kuna page nyingine hapa popular zaidi, wamekuja na wenyewe nao pia wameposti the same thing, wamesema kwamba mpenzi wako amekuambia neno gani leo la kimahaba, au na wewe pia upo upo. Tazama Makonde anavyomwaga sifa kwa mpenzi wake. Kwa mtu hapa anaitwa Preshio amesema kwamba bwana eti you my age mate. Jamani, kamaanisha nini hapa kwamba alikuwa na mshangazi ama? Okay, Harmonize alisema kwamba you my age mate, alikuwa anamaanisha kwamba yani tunalingana umri au tunaendana umri. Kwa hiyo sasa hii watu wameona kama vile ni dongo kwa mpenzi wa zamani wa Harmonize. Harmonize ndo amesema hivyo, lakini inaonekana kama vile ametupa dongo fulani hivi gizani kwa Kajala. Kama Poshy Queen ni age mate wake, it means kwamba aliyepita hakuwa age mate wake, yani hawakuwa wakilingana. Amedai kwamba Poshy Queen wanalingana kiumri, which means kwamba maybe huko zamani alikuwa na mwanamke ambaye hawalingani kiumri, na wadau wanaelewa kabisa kwamba moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinaleta dosari katika mahusiano ya Harmonize aliyopita ilikuwa ni umri kati yake yeye na Kajala, watu wakiwa wanadai kwamba Kajala umri umeenda, ni grandma, bwana ni shangazi, yani ni mtu ambaye umri kidogo ulikuwa huendani na Harmonize. So Harmonize aliposema hivyo watu wamemaanisha hivyo, unaelewa. Hii ishawahi kutokea hata kwa Diamond. Diamond alivyoachana na Zari and then akapata msichana mwingine Tanasha. Moja kati ya props ambazo watu walikuwa wanasema ni kwamba bwana ameendana naye kiumri, kwamba Tanasha na Diamond walikuwa wanaendana, ni wote ni vijana, na wakiwa wakidai kwamba Zari age go. So ukiwa kama mdau, hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini kuna watu wengi hapa wamekuja kuweka maoni yao. Huyu hapa ni mwingine anakwenda kwa jina la Theodora, ameandika kwamba bwana, tunasubiri sasa mkiachana na matusi, huo ni mwanzo tu, mnajipoza. Kuna mwingine amesema bwana Harmonize hajakoma aisee kufanya biashara na wapenzi wake. Okay. Oh yeah, of course. Hii ni tulisha kuonaga before pia alimwekaga Kajala, alikuwa management crew ya Harmonize. Yani Kajala alikuwaga meneja wa Harmonize kama unakumbuka vizuri. Na watu wengi sana walilaumu hicho, haikuwa sawa yani kuchanganya mapenzi na kazi. Na kwaje unampa management, unampa umeneja Mpenzi wako. Ni kitu ambacho watu wengi sana walimweka sawa Harmonize, lakini wala hakujali. Lakini ukiachana na hilo, kuna mtu hapa anaitwa Chaka la Dawa amesema bwana, sisi tupo tupo tu Makonde anakojoa pazuri sio siri. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo. Kuna mtu mwingine bwana, huyo POSHY ana makucha sio kawaida. Yeah, of course POSHY kweli amefuga kucha ndefu sana. So watu wamekuja ku notice na ku comment. So ukiwa kama mdau bwana, weka maoni yako na wewe pia katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.